Gangsta. Hit
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wangu nguvu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisali waliokuwa kanisani. Unaposikia Best Voice unapata moja kwa moja ni Kube Drama. Behind camera tunakumbusha kama ni Elwa Design CEO, utapata habari yako. Na siku ya leo niko na Joyce, ni mtoto ambaye ametoka kwenye kipengele namba 1 kwenye Remix Talent Comedy. Inakuwaje mama?
Fresh.
Uko bien?
Ndio.
Uko fresh?
Ndio.
Kitu gani ambacho umejivunia kuona umetoka namba 1 kabisa kwenye tamasha la watu zaidi ya 7?
Nilitoka kwanza, nilikuwa bien, nilifanya competition vizuri. Hata niliwashinda, Mungu alinisaidia fresh, nikafaa vizuri. Wa juriste wameshangaa kuona katoto kadogo kanatoka wa kwanza, ndio wakaamua kunipatia kadoa ya comedy 3, na mimi nikashukuru kwa hiyo basi.
Kitu gani ambacho unaona kama umeshinda wengine kupitia kipaji chako cha comedy?
Nimewashinda kwa juu. Mimi sikukuwa najua kama ningetoka wa kwanza. Mimi Mungu akanisaidia, marepetition zangu nilikuwa nazifanya mbaya, nadhani kama ndashindwa, kumbe saa dimanche nafika natoka wa kwanza, nashangaa mimi peke.
Hivi kuna mtu fulani ambaye anataka mpige naye picha, unaona kama ushakuwa na level kabisa kumwambia mtu hauwezi ukapiga naye picha?
Hapana. Tutaweza piga naye picha.
Sawa. Nahitaji uniambie kitu gani ambacho ukijua kama kesho unaingia stage kufanya comedy zako, mambo matatu ambayo unazidi kumwomba Mungu akusaidie uweze kuyakamilisha.
Cha kwanza naomba wafana wangu waniombee kule mbele, sijui kama wataweza kuweza kule mbele, nataka nikuwe na vitu vikubwa sana kule mbele.
Kwa hivyo unaitwa Joyce. Kuna vile labda unaweza kuwa star kabisa ukainukia ukazidi kabisa kipimo hicho. Unahisi kama itafikia siku ubadilishe jina lako?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa juu Mungu ndo Mungu aliumba mamangu na mamangu akanizaa na mamangu akanipanga. So, siwezi vuta jina langu nitie lingine, hapana.
Nice sana. Nadhani unapomwona mtoto huyu ni mtoto mahiri sana, ajaribu kujibu question kabisa kama itakavyo. Anaitwa Joyce, ametoka kwanza kwenye Remix Talent Comedy na ameonekana rasmi kama ni mtoto mwenye hekima, mwenye busara, na wanakwambia CEO utapata habari yako. Tunaendelea na mengine. Joyce, wewe ni mwanafunzi?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La 5.
La 5. Hivi hauhisi kama kupitia comedy ambazo unazozifanya na masomo yako labda kuna kimoja ambacho kinaweza kabaki nyuma ya kingine?
Hapana. Kwa juu mie niko na vitu viwili. Sasa sijui niache hiki, sijui niende hiki, sijui niache hiki, sijui niende hiki.
Unahisi kama itafikia siku kabisa uache kucheza comedy?
Hapana.
Kwa nini?
Haiwezekani. Kwa mie hii competition ndio imetuma mimi nakuwa na talent mzuri.
Okay, nice. Kidogo nataka nikuulize kitu kimoja tu na ukijibu faster kabisa bila kujiwaza. Hivi ni mtu gani, ni mchezaji gani wa comedy ambao unatamani siku moja mcheze naye aliyekuwa naye wewe aweze kuona kipaji chako?
Jasa Jasa.
Jasa Jasa. Ndio mbona mtamani?
Ndio.
Nice. Live bila chenga, nadhani Monsieur Jasa Jasa Honorable. Nadhani kwa tupata live kupitia YouTube channel yangu na ilikuwa ni JC Productions. Ni Joyce ambaye anatamani rasmi kabisa siku moja mweze kukumbana na mweze kufanya naye comedy moja. Niambie msemo gani wa Jasa Jasa ambao unaupenda wewe?
Ile ya Lufaranga Kimaso ndio mimi napendaga tucheze nayo sana.
Joyce. Niambie vitu vitatu ambavyo unavitamani viongezeke kwenye kipaji chako cha comedy.
Cha kwanza nataka wafana wangu wanipende, na cha pili nataka nikue juu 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 sana. Wale wote wanajiamini wanajua comedy wote ni washinde.
Nice.
Nice.
Hivi unatamani kama siku moja utakuja kuonana na mtu ambaye hujawahi kutegemea kama mtakutana naye?
Ndio.
Nani?
Kwanza Jasa Jasa, Gasore na Nyasa.
Nice. Kidogo niseme nashukuru sana kwa umenipatia muda wako na kuweza kupiga nawe story mbili tatu.
Ndio.
Asante sana.
Asante na.
Kitu gani ambacho unaweza kumshukuru mama yako na baba yako aliyekuzaa na kufikisha hapa saa hizi?
Cha kwanza pasha mshukuru mama yangu juu ya competition kwa sasa mama mimi ndaviacha tu, na mama yangu akanipa moyo akasema endelea utaweza, na nikakuta nimeweza kwa njia ya Mungu na yeye nimekuwa na maomba kila siku na yeye akanisikia maombi yangu, ndio maana leo nishaona kweli na mimi niliweza mpaka na jiri naye akafurahi.
Nice. Mara yako ya kwanza kugundua kama una kipaji cha comedy ulikigundua vipi?
Nimekigundua siku nilianza competition. Siku nilianza competition nilikuwa kingali mwa jupa, alikuwa chumba unatokelea ndo unaanza competition. Wakaanza niteta ngo wewe katoto hivi we nakukania sana, na mimi nasikia hasira, naenda na mimi nafanya nzuri, naingia pale navifanya sasa, natoka naambia yeye, unaona niliwashinda.
Sawa, maneno yako, kuna mtu yote ambaye anakuwa bana anakuandikia maneno yako vile?
Hapana.
Hakuna mtu yote basi mwanzo ama anakufundisha ama director wako kwa kuelekeza tufanye hivi kwa sababu tupate hichi?
Ndio iko.
Ni nani?
Ni Costa.
Ah, ni kitu gani ambacho unaweza kumshukuru brother Costa kwa muda huu?
Naweza kumshukuru juu yeye alikuwa anawaza, ananipa idea na mimi nawaza, tunachanga idea na tunaitunga. Na ndio tunafaa kule mbele.
Nice. Kwa nini video zako mtu akizitaka anaweza akazipata wapi?
Kusipata, ataweza kupata kwa studio.
Na kitu cha pili ni kwamba wacha nishukuru sana watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia news ya JC News.
Ndio, na mimi nawashukuru. Nashukuru sana kuona. Sikuwa najua kama mtafika hapa, nikavishtukia tu kama mtafika.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production. Behind the camera ninaye Elwa Design. Tunapiga loki like is nobody the business.